Waandishi mtusaidie kwenye mpira. Nendeni mkaseme uhalisia. Kinachotuumiza Simba, waliosababisha kufika hapa ni Kagere na Okwi.
Kivipi?
Kipindi cha Kagere na Okwi Simba inafanya vizuri, kuna ombwele wingi la mashabiki waliingia kwenye Simba, wakaamini kwamba Simba haiwezi kufungwa wala Simba haiwezi kusuruhu.
Kumbe ni tofauti.
Nikupe mifano iliyokuwa hai.
Karibu.
Unajua Barcelona ya sasa?
Vyema.
Iangalie Barcelona ya sasa na irudishe miaka 4 mpaka 5 nyuma iliyofanyaje? Iliyopita mpaka 10. Barcelona ilikamata dunia. Barcelona hapa Xavi, Iniesta, Puyol, unakumbuka hiyo?
Naikumbuka vizuri.
Ilikamata dunia. Na watu wakaamini kwamba kwenye dunia hivi sasa hakuna anayeweza kumkamata Barcelona. Sasa hivi yupo.
Ndio hivyo anajikongoja anakuja anacheza.
Alikuwa Bayern Munich, alikamata dunia. Yupo. Bayern Munich ilifika mahala back to back mara 15 ubingwa wa Ujerumani.
Okay.
This is football. Lazima ukubali kuna muda utapanda, lazima uamini kwamba kuna muda utashuka. Una haki ya msingi ikishuka, lazima unajadili nini ambacho kimetufikisha hapa.
Ila
Wacha niseme.
Karibu.
Na hii nasema kwa sababu kuwapo uhalisia, watazamaji wa Kemgongo lazima wasikie. Shida ya Simba iko ndani ya Simba.
Oho, mule mule kwa wachezaji, kwa juu kule ama kwa mashabiki. Maana wote hiyo ni nani moja na kauli yenu nguvu moja.
Simba slogan yetu tunaamini Simba nguvu moja.
Moja.
Na hii slogan wazee walitengeneza wakiwa na maana nzuri ya kuona kwamba umoja ndio msingi wa kuweza kukupeleka katika maeneo yote.
Kabisa.
Na siri ya Simba huko nyuma kufanya vizuri kwa sababu ya nini? Ya umoja. Lakini leo kuna taswira imejengeka. Kuna watu wanaamini ndani ya Simba bila wao Simba haipo.
Kwenye uongozi ama hawa maana sasa hivi mmekuja hadi kwenye influencer sasa hivi mambo ni magumu huko.
Tunachozungumza, kuna watu wanaamini bila ya wao Simba haipo.
Okay.
Na hawa ndio wanakwenda kutengeneza taswira Simba isisimame kwenye miguu yake. Namkumbuka mwenyekiti wa Simba mzee wangu Magoli aliwahi kuyazungumza haya kabla hajasafiri kwenda nje.
Yeah.
Lakini kwa nafasi yake alishindwa kufunguka kwa 100%. Mimi wacha niseme, unajua, ngoja niwaambie, Simba iko ndani ya mioyo ya watu.
Yeah.
Simba ni taasisi. Kuna watu wanakufa kwa ajili ya Simba.
Yeah.
Kuna watu wanapata maumivu kwa ajili ya Simba. Kuna watu wanapata maradhi kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo unapokenda kukabidhiwa taasisi ya Simba, amini kwamba unachukua crew ya watu wengi ambao Simba ikifanya vibaya wanapata maradhi na matatizo na kuacha familia zao.
Wanaumia.
We mtu mmoja nani? Unaamini kwamba Simba mimi nikiwa nje Simba haitakiwi kumove? Sio kweli. Jana niliwahi kusema na leo narudia kupita Kemgongo Media. Na hili nalizungumza, nina ushahidi nalo wala sina mashaka.
Ndio.
Hapo mwanzo kuna kundi la Friends of Simba liliundwa ndani ya Simba kwa malengo mazuri kuisaidia Simba. Na nilikuwa na msaada mkubwa na Simba na nilisaidia Simba kweli. Lakini ndani yake, ndani ya watu, kuna watu waliamini kwamba hawakuwa kwa maslahi ya Simba, walikuwa kwa maslahi yao, na leo ndio tunayaona haya.
Yeah. Maslahi binafsi. Aha.
Leo ndio yanaonekana.
Yanaonekana.
Niwaombe sana wana Simba. Naamini kwamba tunapita kwenye kipindi kigumu.
Yeah.
Kuna vitu viwili. Inawezekana tunapita kwenye kipindi kigumu cha uhalisia, na inawezekana tunapita katika kipindi kigumu si cha uhalisia.
Kisugu, shida wanasema ni scout. Baadhi ya watu wanasema hivyo, lakini kingine wanakisemaje?
Brother,
Ukijaribu kuangalia posti ya Simba ya siku tatu zilizopita walioandikwa kwamba hii ni timu ya maisha yetu. Angalia comment hizo, mashabiki na wanachama wa Simba wanavyotiririka.
ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wameichoka.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Moja katika timu ambazo zina watafutaji vipaji, mnasemaje Kiingereza?
Wanaotafuta vipaji.
Mnahitaji scouting nzuri Simba, Afrika Mashariki na Kati.
Mbona wanafeli wakija wachezaji?
Hii ndio nasema watangazaji mnatengeneza propaganda.
Mwaka jana, kwa maana ya mwaka huu kwenye ligi NBC, Dar es Salaam Young Africans imekwenda kusajili wachezaji 10. Aliyepiki kuingia kwenye listi ni mchezaji mmoja ambaye ametoka Simba Sports, Mohamed Hussein Tshabalala.
Aha. Wale wengine mambo magumu.
Dumbia, sema wewe, amepiki.
Dumbia wanasema wamemtoa kwa mkopo.
Ekua, Musa Kante.
Ndio hivyo yupo. Yupo.
Mnasema kwamba Yanga wamefeli kwenye usajili? Mnasema nyinyi Kemgongo?
Ah, tunasema.
Why Simba? No. Msijifiche kwenye hichi kichaka. Why Simba? Leo hii Simba mliosema kwamba inafeli kwenye usajili imeingia kwenye ikodi kwenye historia. Nyinyi waandishi hamtaki kusema mashindano ya AFCON hayajaisha, lakini kwenye vilabu vitatu vilivyotoa wachezaji wengi kuwapeleka kwenye mataifa yao kwenda kushiriki kwenye mashindano ya AFCON, kwenye vilabu vitatu Simba imo.
Yeah. Lakini hatuoni matokeo, hatuoni matokeo, hatuoni makombe Kisugu.
Ngoja twende taratibu. Twende taratibu. Twende taratibu. Twende taratibu shehe. Twende taratibu, step by step.
Haina shida. Tunze tu.
Nimekubali kuja na kupokea mwaliko wa Kemgongo Media ili watazamaji wa Kemgongo Media wende wakaenjoy kutoka kwa Mikoi Kisugu.
Naamini wanaenjoy kabisa. Makombe vipi? Yako wapi?
Cameroon
Naam.
imeita wachezaji zaidi ya 24 katika mashindano ya AFCON.
Yeah.
Nafikiria kama kumbukumbu itakaa sawa, wachezaji ambao wanaocheza kwenye bara la Afrika ni wawili, sijui kama watafika. Lakini katika wawili hao huwezi kupata mbili, lazima uanze na moja.
Na moja.
Unakwenda kumzungumzia Che Malone Fondoh. Nisikilize wewe.
Aha. Unapogusa
Unapokwenda kumzungumzia Che Malone Fondoh, ndio mchezaji pekee kutoka kwenye bara la Afrika aliyepewa dhamana na kocha wa Kameruni kucheza dakika zote katika mashindano ya AFCON.
Akitokea timu gani?
Simba Sports ambayo anazungumzia no, ni miezi miwili iliyopita hiyo brother.
Hayupo timu nyingine sasa hivi Che Malone.
Yawezekana akawepo timu nyingine, lakini tunazungumzia miezi miwili iliyofanyaje? Iliyopita. Maana yake scouting ilifanya kazi sahihi.
Akafeli wapi?
Leo hii watani zangu hawa napenda kuwazungumza sana kwa sababu naweza Dar es Salaam Young Africans.
Che Malone.
Miaka 10 mfululizo wanasajili mchezaji kutoka Simba.
Pengine ukubwa wa uchumi, kipato, hamuamudu kuwapa kila ambacho kipo.
Nasema kabla hayo hapa hoja ya kufanya scouting, nasema Simba haina scouting nzuri. Na waeleza watazamaji wa Kemgongo waone namna ambavyo Simba ilivyokuwa na scouting nzuri. Leo unapozungumzia Kevin Yondani alitoka Simba. Emmanuel Okwi alitoka Simba.
Yeah.
Juma Kaseja alitoka Simba. Jonas Gerald Mkude alitoka Simba. Mohamed Hussein Tshabalala alitoka wapi? Alitoka Simba.
Yeah.
Hii inaonyesha namna ambavyo scouting ya Simba inakwenda inafanya kazi.
Kisugu, kesi iko hivi. Mkiwasajili wanaonekana wa kawaida wakiwa kwenye kikosi cha Simba. Wakitoka Simba wakienda timu zingine, kwa mfano sasa hivi Che Malone anaonekana ana kiwango kizuri na bora, akaitwa kwenye timu ya Morocco kwa sababu atokei Simba. Alipokuwa Simba mambo yalikuwa magumu. Ateba sasa hivi ametoka Simba ameenda timu nyingine, ameonekana kuwa ni bora na mfungaji kila siku. Mnawafanya nini wachezaji ndani ya Simba?
Kwanza kabla sijajibu hilo, kwanza kiri kwenye media ya Kemgongo Media kwamba Simba ina scouting nzuri. Kiri hilo afu twende kwenye hoja nyingine. Maana yake usinitoe kwenye mstari, twende step by step. Hoja umeitengeneza na kuileta wewe, sio mimi, kwamba Simba hamna scouting nzuri.
Naam.
Kwanza tukubaliane kwamba Simba ina scouting nzuri, alafu twende kwenye topic ya pili ambayo inasema kwa nini wachezaji wakija Simba hawafanyi vizuri, wakitoka Simba ndiko kwenda wanafanya vizuri. Hiyo ni hoja ya pili.
Yeah. Vigezo vya scouting nikupe makombe. Je, nakupa makombe? Ndio swali la msingi Kisugu.
Scouting, scouting.
Miaka 4 iliyopita hadi sasa hivi.
Sasa ngoja nikwambie. Scouting kazi yake ni nini? Scouting kazi yake ni kupoint wachezaji ambao yeye anaona na quality wanaweza kwenda kusaidia timu. Akishamaliza kazi yake kwenye timu, kuna kitu kinaitwa technical bench ambayo kocha ndio anafanyaje? Anafundisha hiyo timu. Kwa hiyo kazi yake ni kuunganisha vile vipaji kwenda kuleta matokeo mazuri baada ya scouting kwenda kufanya kazi yake.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza tukubaliane kwenye hoja, Simba wana scouting iliyokuwa bora.
Bado nitapinga. Kwa sababu gani Kisugu? Nataka mimi uniambie tu kwamba wamekulipa nini hawa ambao kwa sasa hivi ni scouting yako bora. Kwa sababu gani umewataja kina Emmanuel Okwi, umewataja kina Tshabalala, kina Mkude ambao walikuwa kipindi cha Hans Poppe.
Wewe mwenyewe umesema, wewe mwenyewe umesema, wewe mwenyewe umesema, wewe mwenyewe umesema, wewe mwenyewe umesema.
Hans Poppe yule.
Umesema hivi kwamba wachezaji huko walikotoka wanakuwa wazuri, wakija Simba wanashuka, wakitoka Simba wanakwenda.
Wanapwaya. Wanakuwa wazuri kabisa.
Tunakubaliana hilo? Kwa hiyo wachezaji wote wanakwenda kupointiwa na scouting ya Simba wanakuwa bora, isipokuwa wanapokuja ndani ya Simba, kwa maelezo yako, wanakosa kutokuwa Bora. Na hapa mimi nafikiri swali lako tayari nilikuwa nimeshalijibu hapo awali. Nikasema shida iliyopo Simba ya wenyewe kwa wenyewe.
Ipasue sasa tujue Kisugu ni nini. Wewe ni mwanachama na una uhuru wa kuzungumza, unaingia kwenye kikao na mambo mengine. Ipasue ni nini hasa? Uongozi, wachezaji.
Nimesema hivi na hiki nilichokisema mimi nafikiri nitakuwa na nukuu kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Clatous Chama.
Ndiyo.
Ninyi wakati anahojiwa airport mlikuwepo Kemgongo.
Yeah.
Alisema kuna watu ndani ya Simba, Simba ikifungwa wanafanyaje?
Wanafurahia.
Maana yake huyo mtu katika lugha ya kigeni ana snitch team. Anao uwezo kumwambia mchezaji cheza chini ya kiwango. Mchezaji ni binadamu. Yuko mchezaji ambaye anajua kazi yake hawezi kukubali, na yuko mchezaji ambaye hajitambui anaweza kukubali katika hilo.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama